Kubwa sana, labda hivi ni kwa mambo ya mtu kuhudumia dini na kusimamia mambo ya dini si lazima, kwa sababu kila mmoja ana kiwango chake. Hata unamuona huyo shekhe mkubwa kabisa, lakini naye vile vile ana mapungufu ndani yake, na wewe vile vile fanya kile unachoweza kutia hima na kwao Singida kule na kufungua madarisi na kufanya namna hivi, na alikihangaika vile vile kutafuta kila njia za misaada na kuweza kuendeleza kule upande wa Singida. Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema marhumu, na hata kijana wake Yusuf amemaliza masomo hapa kwetu kidogo, akamaliza mpaka akaanza kazi, na watoto wake wengine, mimi na Ustadhi Adam katika jumla tulikuwa tumeshirikiana naye sana katika kimaisha na kadhalika. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala amlaze pahala pema. Sisi tunasikitika kwa sababu vijana kuondoka, na wao ndio wa kutusindikiza sisi. Ikiwa wao watakuwa wametangulia, sisi tunakuja nyuma, inanyongesha kidogo. Hilo ni moja katika vile vile la kufaa kuzingatia, na maneno yaliyozungumzwa hapa ni mengi sana. Wengine sisi haya mambo ya korona, lakini yanatukumbusha akhira. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in. Leo imekuwa mtu na mzazi wake, mtu na ndugu yake, mtu na ndugu yake, wallahi namna hii. Tazama katika kitu kidogo tu, mtihani tu wa ulimwenguni tu namna hii, akhira itakuwaje sisi siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi wetu Subhanahu wa Ta'ala jalla. Na kurejea ni kwa Mwenyezi Mungu. Tumefundishwa haya kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu yake Alkaaba ilikuwa inakaa hivi na hawana njia yote vile, hawana uwezo. Wakalilia la thumma inna almar'a yamna rihlahu famna rihalak wansur ala ahli salibi wa adihi yawma alak, mpaka mwisho wa abiyati. Mwenyezi Mungu akatuonyesha rehema zake, lakini ikawa nakma juu ya wale ambao waliokuwa maadui, waliokuwa sio wakasalimika. Lakini zama za Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Lut, mchanganyiko, wamekuwa wameondoka mbegu tu ya kubakia, kilichobakia chote ulimwenguni kikawa kimeenda. Ardhi zimepandishwa juu na Jibrili, zikajaluha aliha safila, aliyokuwemo na asiyekuwemo ndani yake. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu yanatukumbusha vile vile yaliyopita nyuma, vile vile tuyakumbuke yaliyopita na tukumbuke na huko tunakokwenda vile vile namna yake. Ni kama tajriba tu Mwenyezi Mungu anatuonya kama alivyosema Shekhe hapa, ni makumbusho haya, wala nabluwannakum, kama ilivyofasiriwa na yalivyokuwa yameelezwa ya kufaa kuzingatia. Na mimi nimependa kuongeza hayo tu tahadhari, insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hii, atuepushie sisi hapa ikiwa hatuna uwezo, na kama alivyosema Sheikh Alhadi, hao mabingwa wa mabingwa huko kabisa, manake wamefikia pahala tusalim amri, watu maelfu wanapukutika na wao wana nyuklia, wana nini, wana kila kitu. Hata huyo mtu wenyewe hawamuoni anaingia, anafanya kazi yake mpaka siku anataka kuondoka, au Mwenyezi Mungu mwenyewe amuondoshe. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu utuepushie katika miji yetu sisi. Nahnu